Israel yasema wanajeshi wake watasalia katika makambi ya wakimbizi ya Ukingo wa Magharibi. Na kiongozi wa kundi la Hezbollah aionya Marekani kutoingilia utawala mpya wa Lebanon. Habari kamili. Berlin. Wajerumani wanaendelea kupiga kura leo katika uchaguzi wa wabunge ambao uliitishwa mapema baada ya muungano wa chama tawala cha SPD chake kansela Olaf Scholz kusambaratika mwezi Novemba. Mgombea wa upinzani wa chama cha CDU Friedrich Merz anapewa nafasi kubwa ya kuwa kansela ajaye, huku kambi ya kihafidhina inayojumuisha chama cha CSU ikitarajiwa kupata karibu asilimia 30. Chama cha mrengo mkali wa kulia cha AfD kiko nafasi ya pili kwa takriban asilimia 20 ya uungwaji mkono kulingana na tafiti za kabla ya uchaguzi. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amewahimiza raia kujitokeza kwa wingi katika zoezi hilo la upigaji kura kwa mustakabali wa taifa hilo.
Wahlen sind der Grundpfeiler unserer Demokratie. Ohne freie, gleiche und geheime Wahlen keine Demokratie.
Uchaguzi ndio msingi wa demokrasia yetu.
Deshalb
Bila uchaguzi huru na wa haki hakuwezi kuwa na demokrasia.
Schutz der Wahlrecht wählen Sie Bestimmung Sie unseres Landes und wählen Sie im Bewusstsein, dass Ihre Stimme die entscheidende sein könnte.
Kwa mantiki hiyo, ninawasihi kwenda kupiga kura. Kapige kura, saidia kuamua mustakabali wa nchi yetu. Piga kura ukijua kura yako inaweza kuleta mabadiliko.
Vituo vya kupigia kura vitafungwa saa 12 jioni kwa saa za hapa Ujerumani. Jerusalem. Israel imesema wanajeshi wake watasalia katika kambi za wakimbizi za Ukingo wa Magharibi kwa mwaka ujao na kutangaza upanuzi wa operesheni za kijeshi ikiwa ni pamoja na kupeleka vifaru baada ya maelfu ya Wapalestina kuyahama makazi yao. Mwezi mmoja uliopita, wanajeshi wa Israel walianza uvamizi mkubwa dhidi ya wanamgambo wa Kipalestina katika Ukingo wa Magharibi baada ya kuanza kwa makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza, eneo jingine la Wapalestina. Operesheni ya Israel katika Ukingo wa Magharibi inahusisha kambi nyingi za wakimbizi karibu na miji ya Jenin, Tulkarem na Tubas. Kulingana na waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, Wapalestina 40,000 wameondoka katika makambi ya wakimbizi katika Ukingo wa Magharibi ambayo sasa yamebaki matupu. Beirut. Kiongozi wa kundi la Hezbollah Naim Qassem amesema hawatokubali udhibiti na ushawishi wa Marekani kwa utawala mpya wa Lebanon unaoonekana kuwa karibu na nchi za Magharibi. Utawala huo uliibuka baada ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran na lililokuwa na usemi kwenye siasa za Lebanon kudhoofika kutokana na vita kati yake na Israel. Qassem ameyasema hayo hii leo wakati wa hotuba yake iliyorushwa kwa njia ya televisheni kwa maelfu ya waombolezaji waliohudhuria mazishi ya aliyekuwa kiongozi wa kundi la Hezbollah aliyeuawa Hassan Nasrallah mjini Beirut. Qassem amesisitiza kuwa kundi hilo la wanamgambo limesalia imara na liko tayari kukabiliana na Israel licha ya mapatano ya mwezi Novemba kati yake na Israel. Mapema mwezi huu, naibu mjumbe maalum wa Marekani kanda ya Mashariki ya Kati Morgan Ortagus alisema kundi hilo lilishindwa na Israel na kutangaza mwisho wa utawala wa ugaidi wa Hezbollah. Kiev. Urusi imefanya shambulizi kubwa la droni zaidi ya 200 dhidi ya Ukraine wakati Rais Volodymyr Zelensky akitoa rai ya mshikamano miongoni mwa washirika wa nchi hiyo. Zelensky ameandika katika mtandao wa X akisema kuwa katika kilele cha kuelekea kumbukumbu ya miaka 3 ya vita hivyo, Urusi ilirusha droni zipatazo 287 dhidi ya Ukraine ikiwa ni shambulizi kubwa zaidi tangu ndege za droni za Irani zilipoanza kushambulia miji na vijiji vya Ukraine. Jeshi la anga la Ukraine limesema katika taarifa kwamba ndege zipatazo 138 zilidunguliwa na nyingine 119 zimepotea katika rada baada ya kukwamishwa na mfumo wa kielektroniki wa vita. Taarifa ya jeshi hilo pia iliongeza kuwa Urusi ilifyatua makombora matatu na kuripoti uharibifu katika mikoa mitano. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Nairobi. Vikosi vya wanamgambo wa Sudan RSF na washirika wake wametia saini mkataba wa kuanzishwa kwa serikali pinzani huku jeshi la Sudani likipiga hatua hivi karibuni dhidi ya vikosi hivyo. Hafla ya utiaji saini ilifanyika kwa faragha katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, baada ya mkutano uliotangazwa wiki iliyopita katika jengo moja linalomilikiwa na serikali ya Kenya. Hatua hiyo ililaaniwa na Wizara ya Mambo ya Nje mjini Khartoum. Maafisa waliotia saini walisema wataanzisha serikali ya amani na umoja licha ya wasiwasi kutoka kwa makundi ya haki za binadamu na jumuiya ya kimataifa ambayo imeishtumu RSF kwa kufanya ukatili na mauaji ya halaiki tangu ilipoanza kupambana na jeshi la Sudani mwaka 2023. Johannesburg. Afrika Kusini imekumbwa na tatizo la kukatika ghafla kwa umeme katika maeneo mengi ya nchi leo Jumapili, huku shirika la taifa la umeme Eskom likitangaza mgao wa umeme katika taifa hilo lililostawi zaidi kiviwanda barani Afrika. Tangazo hilo limekuja kwa mshangao baada ya taarifa ya kutia moyo kutoka kwa shirika hilo kwamba tatizo la miaka mingi la kukatika kwa umeme wakati mwingine hadi saa 12 kwa siku linaweza kumalizika hivi karibuni. Shirika la taifa la umeme lenye deni kubwa lilisema katika taarifa yake kuwa linalazimika kufanya mgao wa umeme kwa muda usiojulikana kwa sababu ya hitilafu nyingi katika mitambo mitatu ya nishati ya makaa ya mawe. Na hatimaye ni Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anatarajiwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa wakati akizidi kukabiliwa na shinikizo la ndani la namna anavyoshughulikia mashambulizi makubwa ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda mashariki mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa msemaji wa ofisi ya rais Tina Salama, Tshisekedi ataunda serikali ya umoja wa kitaifa na kufanya mabadiliko katika uongozi wa muungano tawala bila kutoa maelezo zaidi. Hapo jana Tshisekedi aliueleza mkutano wa muungano na utawala kutoyumbishwa na mivutano ya ndani, akitoa wito wa kuungana zaidi kukabiliana na adui. Tangu kuanza kwa mwaka huu, Kongo imepoteza maeneo kadha ya majimbo ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini na kuchochea ukosoaji wa mkakati wa kijeshi wa serikali ya Tshisekedi. Waasi wa M23 wanadhibiti miji ya Goma na Bukavu. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka DW Kiswahili.
DW Maoni.
Natumai hujambo msikilizaji hapo ulipo na kukaribisha kwa mara nyingine kwenye Maoni Meza ya Duara, mahala ambapo wataalamu wetu wanatupa maoni yao kuhusiana na mada mbalimbali. Na leo hii tunauangazia Umoja wa Nchi za Afrika, na hasa baada ya kuchaguliwa mwenyekiti mpya wa tume ya umoja huo. Mwenyekiti huyo mpya wa tume ya Umoja wa Afrika ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Djibouti, Mahmoud Ali Yusuf, atachukua wadhifa huo rasmi mwishoni mwa mwezi huu wa Februari baada ya mwenyekiti wa sasa Musa Faki Mahamat kumaliza muda wake, na atahudumu kwenye wadhifa huo kwa muda wa miaka 4. Je, mwenyekiti mpya wa tume ya Umoja wa Afrika atamudu kwa umbali gani kuzishughulikia changamoto lukuki atakazozirithi kama vile uasi unaoendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzozo wa Sudan na kuongezeka kwa tawala za kijeshi katika nchi za Afrika Magharibi?